الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد رسول رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين. وبعد، أيها الأحباب الكرام، يعني حرمة الإسلام من أشد الحرمات. المسلم حرمته عظيمة. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه المشهور يقول: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. من حرمة المسلمين أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر، والعياذ بالله. يعني الذي يسب أخاه المسلم، بعض الناس يستسهلون هذا الأمر، يسب هذا ويسب ذاك ويتكلم في حق هذا ويقع في عرض ذاك. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن سباب المسلم سبه فسوق، يعني ذنب عظيم، وقتاله كفر. ليس كفر مخرج من الملة، ليس كل مسلمين يعني تقاتل أو اعترك كفر، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال كفر للتحذير، للمبالغة. يعني بأي مبرر تقاتل أخاك، تريق دمه أو ترفع عليه السلاح؟ سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. وقيل معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم وقتاله كفر، أي أنك تعمل عمل الكفار، لأن المفترض يعني أن المسلم لا يقاتله إلا الكافر. سبحان الله. ومن أعظم الوقوع في أعراض المسلمين أيها الكرام أن ترمي أخاك بالكفر، مصيبة والله، حتى ولو كانت على سبيل الهزار أو الاستبساط. إنسان مثلا كلما رأى أخاه على معصية أو تارك للصلاة أو كذا يقول ده هذا يهودي، هذا مجوسي، هذا هندوسي، هذا كافر، كلمة يقولها وخلاص، وهي عند الله عظيمة. الله عز وجل يقول: وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. أيها الكرام، الإسلام حرمته عظيمة. طب بما تكون أو بما تحصل حرمة الإسلام؟ بما تحصل حرمة الإسلام؟ كيف نقول أن فلان هذا له حرمة وأن فلان هذا ليس له حرمة؟ إن شاء الله يأتي الكلام بعون الله وحوله وقوته.
Bismillahirrahmanirrahim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anaanza darasa yake kwa kusema Uislamu ni dini yenye heshima sana, na ni dini ambayo inatunza heshima ya kila Muislamu, ya kila mwanadamu. Kutokana na heshima hiyo ya Uislamu, basi kila jambo ambalo Muislamu analo linapaswa kuheshimiwa, linapaswa kujaliwa, linapaswa kulindwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja akasema, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kuna heshima zinatakiwa kulindwa. Ni haramu kumwaga damu ya Muislamu, ni haramu kuchezea heshima ya Muislamu, ni haramu kuchezea mali ya Muislamu. Hivi vyote vinatakiwa viheshimiwe. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akichezea heshima ya Muislamu anaingia katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwaga damu ya Muislamu anaingia katika maasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba kumtukana Muislamu ni ufasiki, ni uasi. Sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, na kumpiga vita ni ukafiri. Kumnyanyulia silaha Muislamu mwenzako ni ukafiri. Sheikh akasema si ukafiri kwa maana ya kutoka katika mila, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza kwenye hili ili kutupa hadhari kwamba unapofanya jambo la kumpiga vita Muislamu mwenzio unafanya matendo ya kikafiri, matendo ambayo hayakupaswa kufanywa na Muislamu. Unapomnyanyulia silaha Muislamu mwenzako, maana yake unafanya jambo ambalo lilipaswa kufanywa na kafiri, sio Muislamu. Kwa hiyo matendo hayo ni matendo ya kikafiri.
Kwa hiyo kumtukana Muislamu ni ufasiki, ni uasi, unapata madhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpiga vita kwa njia yoyote, umpige vita yeye kama yeye, umpige vita katika biashara zake, umpige vita katika familia yake, umwingilie katika heshima yake, uharibu familia yake, hivyo unafanya mambo ya kikafiri. Kwa hiyo hatupaswi kuiga nyendo za makafiri. Uislamu unaheshimu sana dini, unaheshimu sana heshima ya mtu. Kwa hiyo mtu na mtu mwenzie wanatakiwa kuheshimiana, wanatakiwa kuchunga ile mipaka ili wasiingie katika utaratibu ambao dini inakataza. Sheikh akasema yako mambo tunayafanya sisi na tunayaona madogo sana. Mtu anamtukana mtu, anampiga mtu, anaua mtu, yeye anaona mbona nimefanya kijambo kidogo sana. Ni mambo makubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni madhambi makubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapaswa kujilinda nayo kama Waislamu. Na sisi tunapoyaona madogo, Allah alishatuhadharisha akasema wanavyofanya hayo mambo wanafikiria au wanahesabia kwamba ni kijidogo tu kijambo chenyewe, lakini mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo heshima ya Uislamu imelinda kila mtu kwa nafasi yake. Sheikh akasema tunaweza kuwa tunasemana vibaya. Mtu anamsema huyu bwana, huyu kafiri huyu bwana, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Lakini je, Uislamu unataka mtu aheshimiwe kwa kiwango gani? Na nani anapaswa kupata heshima kwa mujibu wa Uislamu? Na nani basi hastahili hiyo heshima kwa mujibu wa Uislamu? Tutajifunza katika darasa yetu insha Allah, tuone yale ambayo yanatufaidisha katika familia zetu, katika jamii yetu na katika Uislamu wetu.
نعم أيها الأحباب الكرام، إذا قال المسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله فله حرمة الإسلام. إذا قال المسلم، إذا نطق الإنسان بالشهادتين لا إله إلا الله محمد رسول الله، عصم دمه وماله وعرضه وله كل حقوق المسلمين. مشكلة في التكفير يا شيخ يوسف أن بعض الناس المتهورين يقع في التكفير ويكفر الناس كده جزافا، إذا رأى مثلا في رجل قولا قبيحا أو فعلا سيئا أو عملا يراه عظيما يتساهل ويقول هذا كفر وهذا كافر، وهو أمر خطير يا أخي. أنت إذا رأيت مثلا إنسان يعمل عمل عظيم التمس له العذر، لعله يعرف لا يعرف، لعله لم يقصد، لعل عنده شبهة، لعله دخل الإسلام حديثا ولا يعرف ولا يعلم حرمة هذه الأشياء في الإسلام، التمس له عذر، لعل إنسان له أعذار أنت لا تعرفها. سبحان الله، يعني كما قال أحد العلماء أن تدخل يعني بظنك كده 1000 رجل في الإسلام أن تظن فيهم أنهم مسلمون، خير من أن تخرج مسلما من الدين. لا، أنت سبحان الله التمس في الناس كلهم الخير، وضع التكفير لمن يحسنه. يعني أمر التكفير هذا سبحان الله خاص بالعلماء، علماء الدين الذين يفهمون النصوص فهما جيدا، يأتون بهذا الرجل الذي تظن فيه الكفر ويفهمونه، يزيلون ما عندهم من شبهة، يسألونه لماذا قال هذا، يسألونه هل هذا حرام، هل يعرف أو لا يعرف، أمور كثيرة وطويلة. ليس هذا عملنا أيها الكرام. المسلم لا يهتم مثل هذه الأمور. المسلم الحقيقي فعلا هو الذي يهمه توصيل الخير للناس، بدل أن يحكم على هذا أنه كافر وهذا فاسق وهذا فعل فعل الجاهلية وهذا، لا لا لا، أفضل من هذا أن تحمل الخير للناس، أن تدعو الناس إلى الخير، أن تدعو الناس إلى كتاب الله، إلى سنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله، يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم كما جاء في البخاري ومسلم: أيما امرئ، يعني إنسان، قال لأخيه يا كافر. لأن يعني هذه أزمة المسلمين على مر العصور، مسألة التكفير هذا. سبحان الله، أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما، يعني لابد أن يحمل واحد منهما الإثم. إن كان كما قال فقد صدق، خلاص، يعني إن كان فعلا صادق في دعواه في أن هذا الرجل كافر فهو كافر. إن كان كما قال طيب، إن لم يكن كافرا وإلا رجعت عليه. ما معنى رجعت عليه؟ يعني عاد عليه إثم هذه الكلمة ومعرتها. هذا يدل على يا أخوانا على عظمة هذه الكلمة. سبحان الله، إذا كان أنت لما تقول لإنسان مثلا أعزكم الله يا كذا، تسبه بشخصه أو بأبيه أو بأمه، فسوق. فتخيل تقول لمسلم أنت كافر، تخيل حرمة هذا عند الله ومدى ذنبها عند الله، فقد باء بها أحدهما. نسأل الله العفو والعافية.
Naam. Sheikh anasema itakapotokea mwanadamu ametamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kitendo cha kutamka tu maneno haya, basi Uislamu unaweka kinga katika heshima yake. Yani maana yake huyu sasa ni Muislamu, anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kulindiwa heshima zake, anapaswa kulindiwa dini yake, asichokozwe, asifanywe chochote katika utaratibu wa dini. Yani usimwambie wewe bwana, wewe vipi bwana, mbona unafanya hili, wewe kafiri wewe, unafanyaje mambo ya kikafiri? Sheikh anasema haya maneno tunayasema sana kuwaambia watu, tunakufurishana. Mtu anamuingiza mtu kwenye ukafiri mtu kwa sababu kaona au kasikia maneno fulani ambayo hayafanani hivi na Uislamu, au kaona matendo ambayo hayafanani na Uislamu, anamtoa moja kwa moja kwenye Uislamu, wewe kafiri wewe. Unaonaje basi kama mtu huyu kile anachokifanya hajui kwamba ni haramu au halali, hajui? Unaonaje kama mtu huyu ni muda mfupi tu ameingia katika Uislamu, hana hata mwezi, hana hata wiki, hana hata miezi kadhaa, hana mwaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi anayafanya bado anayafanya katika utaratibu wa dini yake ile aliyokuwa nayo. Unaonaje kama jambo ambalo analifanya kwa wakati huo kwake yeye ni shubha? Shubha ni kitu ambacho kiko baina ya halali na haramu. Sasa yeye hajaona kwamba hili bwana ni haramu, kwa hiyo ameingia kwenye ile shubhat. Yeye anaona anafanya sawa. Kwa nini usimfahamishe, usimuelimishe, ukamtoa kwenye ile shubha? Kwa nini usimfanye yeye aone lile jambo linalofanyika kwa wakati ule au maneno yanayosema kwa wakati ule ni maneno ambayo hayafai katika Uislamu, bali umeruka hatua, umemtuhumu kwamba wewe ni kafiri. Unamtoa mtu katika dini kwa sababu tu ya tendo au maneno ambayo umeyasikia kutoka kwake. Huu si utaratibu wa Kiislamu. Anapotamka mtu shahada, analindiwa heshima ya dini yake na analindwa na yeye pia na heshima zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, ikitokezea mmoja katika Waislamu wawili amemwambia mwenzake wewe kafiri, basi mmoja wao atabeba mizigo ya mtu mwingine. Ikitokezea hivyo, ikiwa aliyoyasema ni sawa, amesibu kwamba huyu bwana kafanya jambo la kikafiri, lakini ni kafiri kweli, sio kafiri kwa maana ya kumdhania, ni kafiri kweli, na yeye amesema neno wewe kafiri, ikawa kweli ni kafiri, atakuwa amesibu. Wa ila, isipokuwa kama amelisema lile neno kumwambia kafiri, na huyu mtu ameteleza tu, amesahau, amefanya jambo kwa ujinga, basi huyu atabeba madhambi ya yule mtu yote, na si madhambi tu, bali na kalima aliyoisema nayo atabebeshwa madhambi. Kwa hiyo neno lile litambebesha madhambi, lakini na madhambi ya yule mtu ambaye yeye amemkufurisha atayabeba yeye. Kwa hiyo sasa, kwa nini tufike mahali hapo tubebeshane mizigo ambayo ilikuwa ni rahisi tu kumlingania mtu, kumtoa katika giza aliyokuwepo, umwingize katika nuru, mfahamishe mtu kwamba hili jambo unalolifanya sio sawa sawa, hata kwa kumnong'oneza tu unachokifanya. Kwa mfano tu mdogo, kuna vijana wengi kwa fashion, namna wanavyoona kwamba maisha yanakwenda vipi duniani, kunaendaje, wanavaa mikufu, sio?
Wanavaa mikufu, na wengine wanavaa mikufu mibaya kabisa, wanaingia nayo msikitini, mkufu na msalaba. Lakini yeye anaona kwa fashion, mimi kwa nini usimnongoneze mwambie hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuia kijana wa kiume hapaswi kuvaa mkufu shingoni wa aina yoyote, hata ungekuwa wabati. Ukimnongoneza vile akakumbuka, nimeambiwa jambo hili, akatoa, utakuwa umemlingania. Lakini sasa wewe unafanya mambo ya kafiri wewe. Wewe unafanyaje mkufu? Unamwambiaje kafiri mtu? Haipaswi kukufurishana, mlinganie mtu. Ndio mwanazuoni mmoja akasema kwamba kuwadhania Waislamu 100 kheri, kwa maana ya kwamba uwaingize katika Uislamu. Kila mtu kama huyu bwana Muislamu mashallah, huyu bwana Muislamu, huyu bwana ana dini mashallah, huyu bwana, ni bora kulikoni kumuondoa Muislamu mmoja katika dini. 100 wadhanie kheri kwamba ni Waislamu, hata kama umewaona na shubahat, umeona na mambo, unaona haya mambo hayajakaa sawa sawa, mdhanie vizuri tu, kateleza, hajui, hajafundishwa, hajaelewa alichofunzwa, mdhanie vizuri, lakini mwache kwenye Uislamu. Ni bora kuwadhania watu 100 kheri kulikoni kumuondoa Muislamu mmoja katika dini, ukamkurupua kwenye dini, waza kafiri wewe. Hii ni dhambi kubwa. Kwa hiyo haipaswi kwa mtu kumtoa Muislamu mwenzie katika dini kwa namna yoyote. Tuna wajibu wa kulinganiana. Na la, unaona huyu jamaa kama hawezi kunielewa, basi mtafute mwanazuoni, mpeleke kwa shekhe, mwambie bwana, huyu bwana nimemkuta na 1 2 3, nimejaribu kumuelewesha, naona kama lugha yangu haielewi, labda kuna aya na hadithi unaweza ukamsaidia. Useme nimemwambia mimi mambo chungu mzima, huyu jamaa akili yake huyu ndio haipo, huyu anafanya mambo ya kafiri, ni kafiri kabisa. Usimtoe Muislamu mwenzio katika dini. Usimtoe Muislamu mwenzio katika dini muda wa kuwa ametamka shahada. Uislamu unalinda shahada ile na unamlinda heshima yake na unalinda matendo yake. Yakiwa ni mabaya, mlinganie aache yale mabaya, lakini sio kumtoa katika dini.
نعم. أيها الأحباب الكرام، لا إله إلا الله حرمتها عظيمة، حرمتها عظيمة. يعني سبحان الله، سيدنا أسامة بن زيد، القصة المشهورة لما كان في سرية فهرب أحد الكفار فأدركه سيدنا أسامة حتى وضع السيف على رأسه، على رقبته. خلاص الأمور حرب، معركة قائمة، المسلمون يقاتلون ويقاتلون ويقاتلون. فلما وضع سيدنا أسامة السيف على عنق هذا الرجل قال لا إله إلا الله، فقتله أسامة رضي الله عنه وأرضاه. فوجد في نفسه شيئا، زعلان حزين شوية. فلما عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم أخبره بما حدث، فقال صلى الله عليه وسلم: أقال لا إله إلا الله وقتلته؟ قال: يا رسول الله، إنما قال خشية السيف، قال لا إله إلا الله خشية السلاح، خايف من الموت بس. لم يرد عليه رسول الله. أقال لا إله إلا الله وقتلته؟ يكرر الكلمة والنبي يكرر. يقول سيدنا أسامة: فما زال صلى الله عليه وسلم يكررها حتى تمنيت أني أسلمت هذا اليوم، لأنه رآه ذنب كبير كان يتمنى أن يفعله ثم يسلم حتى يغفره له الإسلام، يعني هو يخشى أن لا يغفر له هذا الذنب. سبحان الله. لا إله، كل ما قاله الرجل لا إله إلا الله. تخيلوا بقى أنه يكون صاحبك ويقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ويصلي معك ويصوم معك ولعله يحج معك، ويقال له يا كافر، ويقال له أنت لست مسلم، ويقال له أنت مستحل المال. سبحان الله، مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة أيها الكرام. النبي صلى الله عليه وسلم يعني من كلمات من تكراره لقوله أقتلته وقد قالها يعلمنا مدى عظمة هذه الكلمة ومدى حرمة هذه الكلمة. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. هذا أيها الكرام، امسك عليك هذا، لا تحكم على أحد بإسلام ولا أنت لك الظاهر، يصلي معك من أهل القبلة، يقول الشهادتين، خلاص انتهى الأمر، انتهى الأمر. لا تؤول، لا تسير خلف الأوهام، احكم له بالإسلام بالظواهر، ودع البواطن إلى رب البواطن والظواهر سبحانه وتعالى.
Naam. Kalima ya la ilaha illallah ni kalima yenye utukufu na heshima kubwa. Mtu anapoitamka kalima hii, kama tulivyosema mwanzo, vitu vyake vyote vinatakiwa kuchukuliwa ulinzi kwa mujibu wa Uislamu, yani linda heshima hiyo. Sayyidina Usama bin Zaid radhiallahu anhu, mmoja katika vita walizokuwa wakipambana Waislamu na makafiri, ilitokea kafiri mmoja wamepambana naye akamtoroka, akawa anakimbia. Katika kukimbia, Sayyidina Usama akamfukuza yule bwana mpaka akamkamata. Alipomshika akamwekea upanga shingoni. Yule bwana alipoona upanga tu umekwenda shingoni, za hapa mimi nimekwisha, akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Usama akamfyeka, akamua. Alipomuua, kile kitu kikabakia kwenye moyo wake, kinamsuta, kinamsumbua, moyo unamuumia, unamuumiza. Nimefanya jambo gani mimi? Yule jamaa nimemuua, lakini alisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini nimemuua? Kwa hiyo jambo likawa limemsuta, limemsuta mpaka akafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamhadithia ilivyokuwa. Akimaliza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umemuua mtu amesema la ilaha illallah? Usama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika alikuwa hamuogopi Allah, hakuwa na mhofu Allah, aliogopa upanga uliokuwa shingoni kwake. Aliposema vile, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia tena, umemuua mtu amesema la ilaha illallah? Usama naye akarudia akasema, nimemuua yule alikuwa hamuogopi Allah, aliogopa upanga. Mtume akamwambia, umemuua mtu amesema la ilaha illallah? Kuonesha ile utukufu wa la ilaha illallah, utukufu wa kalima, kwamba wewe umemuuaje mtu amesema la ilaha illallah? Nini kimekupelekea kutambua moyo wake ulisema sawa? Kwa hiyo Mtume akarejea ile kauli, akairejea ile kauli, akarejea mpaka Usama anasema, fa wallahi nilijisikia vibaya siku hiyo mpaka nikawa ninatamani niwe ndio siku ninasilimu. Tunajua mtu akisilimu maana yake dhambi zake zinafutika, sio? Sasa hapa anajua nilibeba mzigo mkubwa sana wa dhambi. Huyu alikuwa kafiri. Iweje sasa kwa Muislamu mwenzio ambaye unasimama naye, unaswali naye, unafunga naye, na inawezekana mliwahi kwenda hija pamoja, mkaitikia labbaika Allahumma labbaika pamoja, mkarejea pamoja, unamnyosha kidogo sana, wewe kafiri wewe. Unajihalalishia mali yake, unahalalisha damu yake, ilhali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema moja katika vitu vitukufu kwa Waislamu viheshimiwe ni damu yao, mali zao na heshima zao. Lazima vitu hivi vitukuzwe, viheshimiwe, visidhuriwe. Mtu asijichukulie mali ya mtu kinyemela nyemela, wala mtu asimwage damu ya mtu bila sababu za msingi, wala mtu asivunje heshima ya mtu. Sisi tunatukanana, tunasemana vibaya, na alhali tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtukana Muislamu ni ufasiki, ni uasi, na kumpiga vita ni ukafiri. Kwa hiyo ni matendo ya kikafiri kumkufurisha ndugu yako Muislamu, haipaswi hata siku moja. Sheikh akasema amsik, zuia, zuia ulimi, zuia ulimi. Hiyo vyovyote unavyotaka kuongea, jaribu kuchuja na kufikiria unataka kusema nini kwa ndugu yako. Hata ungekuwa na hasira za kiasi gani, hata ungeliona jambo la ajabu kiasi gani, zuia ulimi wako, usimwambie wewe kafiri, wala usimtoe katika Uislamu, bali mdhanie vizuri, Mfundishe, muonye katika yale ambayo unaona hayaendi sawa. Hili halifai ndugu yangu. Akiling'ang'ania sasa atakuwa mwenyewe ndio anajipeleka kwenye utaratibu ambao sio wa Kiislamu. Mweleze tu kwamba hii si katika mila za Kiislamu, jitahidi kuacha bwana. Mwelimishe Uislamu taratibu taratibu mpaka afike mahali aone kwamba nimefundishwa na mimi sasa ni jeuri yangu, sitaki. Hiyo itakuwa udhuru wako umeisha. Kwa hiyo kimsingi utamwona Osama bin Zaid anaumia kwa kumuua mtu ambaye alikuwa mwanzo ni kafiri, na sasa Mtume anamkariria yale maneno, anaamini kwamba huyu jamaa alisilimu kweli. Kwa hiyo alikuwa Muislamu. Nimemuoje mimi mtu ambaye amesilimu? Kulinda ile heshima na hadhi na utukufu wa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
نعم، إن شاء الله نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله العلي العظيم أن يرد المسلمين إلى دينه مردا جميلا. اللهم ردنا والمسلمين إليك مردا جميلا. اللهم خذ بنواصينا إليك أخذ الكرام عليك. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على الإسلام، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك، واجعلنا من عبادك الصالحين. وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.